Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishasema humu ndani kwamba mimi ni darasa la saba na humu ndani tuna matabaka tofauti. Inawezekana ni vizuri zaidi kila mtu akatetea wenzie. Nimpongeze Mheshimiwa Rais alipoenda pale bandarini akiwa anazungumza na watumishi wa bandari kuhusiana na swala la vyeti feki na wale waliofoji kutoka darasa la saba kuwa na vyeti vya form 4. Alitamka wazi wazi mchana kwamba wale wote waliofoji vyeti kutoka darasa la saba kwenda form 4 wafukuzwe kazi, lakini wale walio na vyeti vyao vya darasa la saba na kazi wanazozifanya wanafanya vizuri waendelee na kazi. Na kila mtu alisikia, na swala hili lilisemekana, lilizungumzwa mchana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, humu ndani kuna wasomi wengi, lakini pia kuna wa darasa la saba wengi, na huko nje hata nyinyi wenye digrii humu ndani kuna ndugu zenu wa darasa la saba ambao walikuwa wameajiriwa hizo ajira ndogo ndogo. Ninaishauri sana serikali yangu na ninashangaa ni kwa nini wamewafukuza watendaji wa vijiji wa darasa la saba. Wanataka hizi nafasi za darasa la saba hizi za utendaji wapewe watu waliotoka vyuo vikuu. Ni wapi, ni wilaya gani, ni kijiji gani ambako mmepeleka mtendaji graduate akaweza kufanya kazi akawazidi darasa la saba? Tumefukuza madereva. Hivi niwaulize ndugu zangu mawaziri, wewe unasomesha mtoto wako English medium kwa hela nyingi, anaenda sekondari, anaenda form 6, anaenda chuo kikuu, akitoka chuo kikuu tena akawe dereva. Hivi tunafanya mambo gani ya ajabu? Mimi ninaomba sana serikali yangu tena na wabunge wenzangu wa CCM, tuitake serikali itoe tamko la kuwarudisha watendaji hawa kwenye kazi, sio kuwalipa. Haiwezekani mtu amefanya kazi toka mwaka 2004 unakuja kumfukuza leo. Hatuzungumzi swala la kulipwa mafao, warudishwe kazini, watoke kwa muda wao wa kustafu. Na hili limefanyika hata kwenye majeshi. Kwenye majeshi enzi hizo watu walikuwa wanachukuliwa darasa la saba, leo wengine ni mameja, wengine ni ma-OCD, wameachwa mpaka wastaafu. Iweje watendaji tunawafukuza? Mtu amebakiza miaka miwili unamfukuza? Tuiombe serikali iwarudishe, na kama serikali itakaidi, mimi nataka niwape ushauri, kwa sababu humu ndani kuna wabunge kama ni sikosei 100 darasa la saba na zaidi, sio la saba tu, hata form 4 failure wamo, vyuo vikuu wenye vyeti havieleweki wamo humu ndani. Ninaomba sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri kwamba kama hamwezi kuwarudisha hawa watendaji, na sisi wabunge wa darasa la saba humu ndani mtufukuze. Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni sababu hata ya wabunge wa darasa la saba kuwa humu ndani na wale wenye vyeti ambavyo nimevitaja. Ni bora katiba ikatuondoa humu ndani, lakini mkituondoa mturudishe kwa viti maalum kama makundi mengine yaliyoko humu ndani, kwa sababu na sisi tuko wengi wa darasa la saba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kuangalia, hebu naomba uangalie tu ukurasa wa 49. Ukurasa wa 49, nani kipengele cha elimu, ukisoma namba 80 pale, waliodailiwa kuingia darasa la kwanza walikuwa milioni 2. Waliodailiwa kutoka darasa la saba kwenda form 4, form 1 mpaka form 4 ni 500,000. Kwa hiyo darasa la saba tena wamekuwa wengi kuliko walioenda sekondari. Lakini ukiisoma hii taarifa haikufafanua kutoka kwenye 500,000 kwenda chuo kikuu utakuta kuna laki. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya kawaida sisi tuko 85%. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia walipa kodi wakubwa Tanzania, na Mheshimiwa Mipango na waziri wa viwanda yuko hapa, wajasiriamali wanaolipa kodi kubwa na wenye viwanda vingi ni darasa la saba. Hebu asimame hapa nitajie mtu mwenye kiwanda anayelipa kodi serikali mwenye chuo kikuu hapa. Wote tumewaajiri. Halafu sisi tunakuja tunachukuliwa kodi, tunaonekana hatufai hata kwenye kazi zinazolingana na elimu yetu. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunaondolewa kwenye katiba na sisi tuwekwe kwenye kundi la viti maalum kama wanawake, kama walemavu, na sisi tuwakilishe, twende hivyo hivyo na kwenye baraza la mawaziri, kwa sababu tunakosa wawakilishi kwenye baraza lenu, ndio maana mnataka kuwatoa hawa watu. Niombe sana serikali ya Chama cha Mapinduzi na ili wabunge tuungane kwa pamoja, ondoeni hata uvyama, kwa sababu hawa darasa la saba mna shangazi zenu, mna wajomba zenu waliofukuzwa. Mkijipigia makofi wenye chuo kikuu wachache, tutakutana 2020. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Nilitaka nizungumze swala la uvuvi. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili, hii operation nilizungumza kipindi kilichopita. Operation ina maana nzuri na hakuna mtu anayekaa kwenye kanda ya ziwa anayeshabikia uvuvi haramu, lakini uendeshwaji wa zoezi haukufuata haki. Tunazo mpaka risiti za watu wa wizara. Mtu ametozwa milioni 20 halafu risiti ikaandikwa 2015. Tunazo. Kwa nini mnakuwa wagumu kuunda tume ya kuwachunguza hawa watu? Kuna Mama Black, kuna Blai, sijui kuna Sokomba huko wakurugenzi. Ni miradi wametoa watu wao Dar es Salaam kuwapeleka kule, wanachukua hela za watu wetu. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri iundwe tume ikachunguze zoezi hili. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ujasiriamali anaohamasisha Mheshimiwa Rais, sisi darasa la saba tumeupokea kwa hali na mali. Kuna watu leo wako Sirari pale wamepewa vibali vya serikali na wizara vya kuleta mitego. Mtu amepewa kibali mwezi wa 5, mwezi wa 8, akaanza process za mkopo, akapata hela mwezi wa 11, akapeleka oda, amerudi hapa mwezi wa kwanza. Serikali imekagua ikasema iko sawa, Wizara ya Uvuvi, TBS sawa, kodi kalipwa. Kesho yake Waziri Mpina amesema mitego isitoke, nimefuta vibali. Huyo mtu mpaka leo anaendelea kutozwa storage ya pale Sirari. Hakuna huruma, halafu mnahamasisha watu wafanye kazi. Ndugu zangu, niombe sana Waziri Mkuu, hebu unda tume ichunguze swala hili la uvuvi. Kiukweli sisi watu tunaotoka maeneo ya uvuvi mnatupa wakati mgumu sana kuzungumza na watu wetu. Hamfanyi haki, naombeni sana iundwe tume. Lakini swala lingine, serikali nilikuwa naomba kushauri katika uchumi wa Mheshimiwa Magufuli, anataka tujitegemee sisi wenyewe kwa kulipa kodi, tuachane na wahisani. Lakini hizi sheria ambazo tunazitumia mambo mengine ni za Kiingereza ambazo zinataka sisi tuendelee kuwa watumwa wa wazungu. Nataka nitoe mfano. Kuna sababu gani kijiji ambacho kama mjumbe mmoja aliyechangia kwamba watoto wa shule wanatembea kilomita 11, wananchi wamehamasishana wao, wamejenga madarasa mawili matatu, wakajenga ofisi ya mwalimu, wakajenga choo kizuri na mazingira mazuri. Wizara inakataa kufungua, inasema mpaka tufikishe madarasa 7. Darasa la shule inaanzaga na darasa la kwanza, sio darasa la 7. Yaliwekwa yale masheria ili tuendelee kukopa tukamilishe kila kitu. Tutaanza vipi? Umejenga madarasa mawili, unaanza na darasa la kwanza, mengine atajikuta shule imefunguliwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo hivyo kuna sheria ambayo imewekwa inasema kituo cha afya hakiwezi kuwa hospitali ya wilaya. Ni hizo hizo sheria za kuendelea kufanya sisi watumwa tukakope hela kwa wazungu. Kama tunatumia hizi hizi hela zetu za kupeana 200 300, mimi kituo changu cha afya kina majengo, kinapungukiwa majengo mawili. Kwa nini ile 200 sikitopu kile kituo alafu kikaa hospitali ya wilaya? Tunadanganyana, hii itakuwa kituo cha afya halafu hapo tutajenga hospitali ya wilaya ambayo unaniletea milioni 500, miaka 20 mimi nishakufa, ubunge simo. Nani anapata hiyo faida? Mimi nilikuwa naomba serikali na mawaziri mfikirie upya kuangalia hizi sheria za kuendelea kutufanya sisi tuwe tegemezi. Kama tunajitegemea wenyewe, turudi kwenye kile ambacho tunakiweza kukifanyia kazi. Swala lingine, swala la Wizara ya Viwanda, Mheshimiwa Mwijage, mimi naomba sana kwa ushauri wangu, hata nchi za China sisi tunaenda kule hawakuzingatia sana mambo ya viwango, ndio maana wamefika hapa. Ndio maana ukienda leo utapata shati la Tanzania, utapata shati la Marekani, bei inakuwa tofauti. Sasa kuna kitu mnasema geji 32, geji 34. Mimi ushauri wangu waziri, tuachie hata geji 38 hata 40, kulingana na umaskini wa Watanzania. Watu wetu Wasukuma wanataka wauze mahindi, anunue bati, aezeke nyumba. Wewe uking'ang'ana na hiyo hiyo saizi yako ya geji 30, mbona kwenye matembe na majani huendi kuzuia?
Asante Mheshimiwa Msukuma, asante.
Bwana Mwenyekiti, naunga mkono hoja.